Wakati Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto wakiendelea kuweka mbali tofauti zao na kuendelea kuwa marafiki, sasa Wema Sepetu inawezekana siku ya leo akapokea taarifa nzuri sana kutoka nchini Kenya baada ya kuwa mmoja kati ya watu maarufu mtandaoni pamoja na mwanamuziki Stivo the Simple Boy ameweza kusema kwamba anampenda sana Wema Sepetu. Msanii huyo ambaye aliweza kutoka kwa singo yake iliyokuwa inaitwa Mihadarati, lakini pia kutokana na watu walivyokuwa wakimtania, basi iliweza kusababisha kwamba akaonewa huruma au akaweza kupewa nafasi sana kwenye vyombo vya habari, na nyimbo yake hiyo ikawa inatumiwa sana kwenye vipindi vingi sana kuonyesha ni jinsi gani kwamba kijana huyo amejitahidi kupambana na mpaka hivi sasa ni mmoja kati ya watu maarufu kutokea nchini Kenya. Kwenye interview ambayo alifanya kwenye kipindi cha Mambo Mseto kinacholuka kwenye Radio Citizen pamoja na mtangazaji William Tuva, aliweza kuulizwa kama ameshawahi kufanya mapenzi, akasema kwamba hajawahi, lakini pia alikiri kwamba anatongozwa na watu wengi, lakini pia akaweza kuulizwa kwamba ni mtu gani ambaye ni maarufu angependa kuwa naye endapo angepata nafasi, basi Steve aliweza kusema kwamba yeye anampenda sana Wema Sepetu. Kwa hiyo baada ya kuweza kufanya hivyo, hiyo clip imeenda viral sasa hivi nchini Kenya, lakini pia hata hapa Tanzania watu wamekuwa wakizungumzia sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiona kama ni comedy fulani hivi, lakini tunarudi kwenye point ile ile ambayo watu wamekuwa wakimuona Steve kama moja ya watu ambao wanafurahisha hivi. Kwa hiyo hata kama anasema kitu serious, watu wanakuwa wanamchukulia kama comedy na vitu kama hivyo. Steve anafananishwa sana na Harmorapa kutoka nchini Tanzania kwa sababu wameonekana kama ni watu ambao wako reject hivi kwenye jamii kutokana na jinsi ambavyo mionekano yao ilivyo, na muda mwingine wanachukuliwa kama comedy, muda mwingine wanachukuliwa kama wanamuziki. Imekuwa ni inachanganya sana kwa watu kuweza kuona kama wasanii hao wanapewa nafasi kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya vipaji vyao, au ni kwamba wanaonewa huruma na watu kutokana na vile ambavyo wanaonekana na utani pamoja na watu wanavyowasema kutokana na mionekano yao. Kwa hiyo bado Wema Sepetu hajaweza kusema chochote wala kutoa comment yoyote kama ambavyo alifanyaga kwa Harmorapa, lakini Steve yeye ameamua kufunguka moja kwa moja kwenye redio kwamba yeye bado ni bikira, hajafanya mapenzi na mtu yoyote yule, lakini pia anasema anatongozwa sana, lakini mtu anayempenda sana yeye anayemtaka anasema kwamba anampenda Wema Sepetu. Kwa hiyo hiyo swala limeendelea kufanya kwamba ukurasa wa Steve umeendelea kufurika hivi sasa, watu wakiweza kutoa maoni yao, na mtu huyo kutoka nchini Kenya ambaye sasa hivi kupitia mtandao wa Instagram ana followers karibia 45,000 akielekea 50,000 ameweza kufunguka maneno hayo kwenye kipindi cha Maisha Mseto kilichopo pale Radio Citizen. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Basi usisite kuweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa kutokea hapa Bongo Fasta.